Ya ndugu mtazamaji, ni siku nyingine tena tukiwa kwenye makaburi ya Kitangiri. Kwa siku hii ya leo ni kumbukizi ya kifo cha msanii maarufu sana kwa majina Elias Ngoga, lakini alimaarufu kama Sam Director. Msanii huyu alikuwa ni msanii mashuhuri sana kanda ya Ziwa pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa siku hii ya leo tuko na wasanii wengi sana hapa. Tutakwenda kuwahoji na kuwauliza baadhi ya machache ambayo aliyaacha marehemu hapa duniani. Nadhani bila kusahau uko na mimi mtangazaji wako Kiura Donald MnyirambaBISHOO. Endelea kufuatilia zaidi ili kuweza kujua mengi zaidi yanayojiri hapa makaburini Kitangiri. Asanteni sana. Stay tuned. Tuko na moja ya msanii hapa kwenye haya makaburi ya Kitangiri. Nadhani atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, alafu then atatuambia marehemu alikuwa ana mchango gani hasa kwenye sanaa. Karibu sana.
Naitwa Edward Kumarija, wengi wanifahamu Freedom Fighter.
Yeah.
Kiukweli marehemu Sam, mchango wake kwenye kampuni ya Freedom Fighter ni mchango mkubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu akiwa production manager, lakini pia akiwa mwandishi wa script na mtunzi wa story pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeshirikiana naye kazi nyingi kwenye kampuni. Kwa hivyo mchango wake ni mkubwa ambao mpaka sasa ni kila mtu ana nafasi yake.
Sawa sawa.
Huwezi kuziba nafasi ya mtu, kila mmoja na umuhimu wake mahala fulani. Kwa hivyo bado tuna, kwa sababu kutokana na hii hali, lakini bado tunaona ni mtu ambaye tunahisi kama yupo.
Sawa sawa.
Tunasikiliza maono yake, ushauri ambao tulikuwa naye, tunajitahidi kuendelea kufanyia kazi na kuboresha kazi nyingi, kwa sababu alipenda sana kufanya kazi ambazo ni bora.
Yeah, ni kazi gani aloifanya Sam ambayo mpaka leo ukiitizama unajikuta unamkumbuka sana Sam?
Kazi kazifanya nyingi, zote nzuri. Kuna kazi inaitwa Nafsi, kuna kazi inaitwa Tamari, kuna kazi inaitwa Zambi. Kiukweli ni nyingi ambazo tumeshirikiana naye kwenye kampuni ambazo pia amezisimamia mpaka zikafika mwisho.
Okay, sawa. Bwana basi mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako kwa siku hii ya leo. Nadhani kwa wasanii pia waliopo kanda ya Ziwa wameendelea kujifunza vitu vingi sana kwa siku hii ya leo, nyinyi kuja kufanya hii kumbukizi ya kumwenzi Sam. Asante sana pia karibu sana. Nadhani huu ni wakati mwingine tena, ndugu mtazamaji, kuweza kuzungumza na mtu mwingine. Tumeshamaliza kuzungumza na mheshimiwa hapa Edward Kumarija alimaarufu kama Freedom Fighter. Asanteni sana. Tuko na mchungaji atajitambulisha anaitwa nani, alafu then atatuambia amewezaje kuendesha ibada ya makumbukizi ya kumwenzi Sam. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Steven M. Kilinda, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Roho wa Mungu aliniongoza kujumuika na vijana hawa, maana wamekuwa ni rafiki zangu, ni waelimishaji kwa njia ya filamu, kuweza kujumuika nao kwenye ibada ya kumkumbuka rafiki yao mpendwa ambaye pia alikuwa wakifanya naye kazi ya uigizaji kwa pamoja. Vivyo walivyonitembelea kunisihi niweze kujumuika nao, nimeweza kujumuika nao kwa umoja, upendo, maana ndivyo maandiko yanavyotuelekeza tuweze kujumuika kwa pamoja tukiweza kulitukuza jina la Mungu. Na imani siku moja watasimama wakimtangaza Mungu wa mbinguni. Watakuwa ni wainjilisti pia siku moja, na sio waigizaji wa movie tu, bali watafikisha ujumbe wa Yesu katika mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mchungaji, umejifunza nini leo kwa wasanii wa kanda ya Ziwa ulivyokuja hapa? Umeonaje?
Kuna mengi ambayo nimejifunza na ambayo nimekuwa nikizidi kujifunza kutoka kwa hao vijana, maana wamekuwa ni rafiki zangu kwa kipindi kirefu.
Kwa siku ya leo hapa kuja kumkumbuka rafiki yao, umejifunza vitu gani kwao? Ni watu wa aina gani? Ni watu wa namna gani?
Nimepata kuna vitu ambavyo walivyonavyo ndani yao, ni wakarimu, wana umoja, wana upendo, wana mshikamano. Na ndivyo vitu vinavyotuelekeza hata katika maandiko, tuwe na upendo, tuwe na umoja, tuwe wakarimu.
Basi sawa ndugu mtazamaji, nadhani umeelewa kabisa kwamba moja kwa moja tulikuwa na mchungaji hapa, ameshamaliza ibada yake. Nadhani sasa.